Sasa tuma nichangie nikate.
Nikuchangie?
Maana toka asubuhi alipiga, nataka nikunyoshe sasa hivi wewe.
Ngoja nikuchangie, ngoja nikuchangie, ngoja nikuchangie, ngoja nikuchangie, ngoja nikuchangie.
Nikunyoshe. Leo umenipiga leo. Leo umenipiga. Sikia, ukinifunga soda, nikikufunga soda.
Eh? Hamna shida soda. Ila mimi nakufunga.
Ukinifunga, nikikufunga,
Soda. Soda.
Juma, bado hujaja?
ukinifunga, nikikufunga.
Soda. Soda.
Hey, maana wewe sasa toka asubuhi unanitesa.
Umelala nini?
Bana kalanga.
Eh? Karanga?
Imelala kalanga. Pop.
Ah, twende kazi sasa.
Imelala kalanga.
Twende kazi, twende kazi.
Imelala.
Mbona hulambi sasa?
Ah, wewe cheza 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 japo sana sina lamba hapo jamani.
Ah, haya.
Cheza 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 cheza.
Umelala karanga?
Eh.
Haya.
Haya nalamba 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 nalamba.
Nalamba.
Niambie mshua.
Haya.
Ya.
Mambo vipi?
Haya.
Cheza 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 cheza.
Haya.
Nalamba cheza.
Haya.
Salama.
Haya.
Vipi mzee wangu?
Bomba bomba.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Mama vipi?
Bomba.
Bana hapa unatuharibia kitu kiko juu.
Kung'uta mtu.
Apunguja wapi?
Kitu kiko juu, kiko juu.
Soda soda hapa.
Piga hiyo, cheza hapo,
Soda soda.
Soda soda hapa. Ah, jamani.
cheza hapo, cheza soda soda, cheza hapo, cheza.
Soda soda.
Soda soda hapa.
Cheza sawa, wewe kula, wewe kula.
Soda soda hapa.
Wewe kula, wewe kula.
Soda soda hapa.
Tena kwanza
Alafu tuma.
Mm.
Bwana,
Aha.
nitolee mtu na ukamu.
afu nimesikia mzee wangu amekuja. Kuna mzee wangu mzee Mbwiga bana amekuja bana.
Mzee wapi?
Yule mzee Mandevu yule.
Mzee Mandevu?
Eh, babao na kina GSM.
Jesema, mzee sehemu.
Amekuja.
Ah, yule mwana Yanga mwana harakati.
Yule mnamuita sehemu.
Eh, sehemu ile.
Yule ni Mbwiga.
Ah, so wewe yule ndio mdhamini wetu wa Yanga bana.
Namuita mzee Mbwiga mimi. Namuita mzee Mbwiga. Kumbe kaja.
Eh, amekuja bana.
I say. Sasa hebu ngoja nimcheki kwanza huyu.
Hmm? Ah, nitakufunga sasa.
Tulia kwanza.
Eh?
Ni angalau tu nimpigie kidogo tu.
Nitakufunga baba.
Kidogo tu.
Soda.
Tunajua huyu mzee wangu huyu bwana.
Hmm? Nikufunga soda baba.
Huyu huku inaita huku tunalamba bana.
Eh?
Ah, mimi nayajua haya makata nimezaliwa nayo 1 1 2 2.
Unaona Hmm? Kwani
1 1 2 2 nimezaliwa nayo 1 1 2 2. Amepokea huyu, kapokea.
amepokea?
Tena niongeze na loudspeaker.
Aha.
Huyu kapokea huyu.
Alafu mwambie bwana nimsalimie.
Huyu kapokea. We mzee Mbwiga wewe. Mzee, shikamoo shikamoo mzee wangu.
Mzee Mwika tena.
Shikamoo shikamoo shikamoo, mtandao wewe umezeeka. Si jambo. Nilikuwa natuma hapa tuma. Huyu tuma nilikuwa hapa kwa tuma hapa. Nilikuwa natokea mjini hapa tukawa tunapiga piga kata kidogo, akaniambia bwana Mbwiga kaja.
Asombiga bana, mzee sehemu.
Na mimi sasa hapa mzee sehemu kama kaja hapa inatakiwa nikamuone. Nimekumbuka mambo mengi sana mzee wangu alisaidia. Sasa bado nina utata, nije baba tumalize utata. Upo kwa jamaa yako Daniel kule chini? Uo, kwa Samuel kule chini kule kwa jamaa yako kule. Aya baba, ngoja nije tuyazungumze, maana mpaka sasa hivi ni ukakasi, mambo magumu, mambo magumu.
Leta msamie, leta msamie.
Piga basi yako.
Aya, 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 ngoja nije sasa. Tuma.
Ha?
Hapa hamna cha kukaa. Bana, asante tulikuwa na bwana, ngoja nikimbie kule kwa mzee Mbwiga.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Huyu unayemuita mzee Semu huyo.
Ah, tena. Aha.
Baba GSM.
Na kaa pembeni.
Aha.
Bana, mzee, mbona shauku bana mzee? Eh?
Soda yangu sasa inakuwaje?
Haona wewe ni Yanga. Bana, ona hata kata hili Yanga tu hii.
Eh!
Manchester United. Ah, wewe noma, wewe noma.
Wa, soda yangu.
Bana, tunakutana.
Eh?
Hiyo soda achana nayo. Hiyo soda hiyo.
Ah. Acha basi basi.
Hiyo soda hiyo, achana nayo hiyo soda.
Eh?
Sasa mimi ngani nimwahi mzee Mbwiga huko.
Ah, nani?
Namwahi mzee Mbwiga. Mzee Mbwiga, baba, mzee Mbwiga. Mzee Mbwiga. Niandike barua nitume kwako. Natamani niandike barua. Natamani niandike barua. Mzee Mbwiga.
Alo, karibu tupo, karibu tupo, karibu tupo hapa kwa Samuel bwana.
Hii ni zaidi ya gari. Naupenda sana.
Hivi ulikuwa mbali?
Sana.
Ah,
Ah, sikuwa mbali sana. Ila sema nilikuwa kwa Tuma.
karibu.
Yule muuza duka wa pale kijiweni kwetu pale.
Ah, sawa sawa sawa.
Tulikuwa tunazipiga piga kidogo karata pale.
Mama, tunaomba kaa kiti humo au ngoja nichukue haka hapa.
Natamani
Jamaa ameondoka kidogo.
huyu mwenye
Sasa nichukue haka. Alafu nataka kuwahi kijijini bwana. Tuje tu.
Tuongee mawili matatu.
Nilikuwa pale kwa ukiongea neno mwana Simba unamzungumzia msemaji, msaidizi na hisi.
Mwana Simba, mawili matatu.
Yaani wengi wanapenda kuita Ahmed Ally kwa sababu sifa tabia Ahmed Ally. Bwana
Karibu sana kwa Samueli.
asante. Kwa huyu Samuel ndo
Yule mfanyabiashara pale kwa Mage pale. Kwa Mage.
sawa sawa ya yule jamaa yule. Bwana nilikuwa pale kwa Tuma. Nimetulia tulia pale tupiga piga ng'anda mbili tatu pa sijua changa nikate changa nikate kata changa kata. Sasa bahati nzuri nikamgusia wa. Hivi huyu mzee babake na GSM huyu wapi? Haraka haraka akajibu, yule mzee yule bwana nimemuona yupo na mimi. Tuliza kwanza karata, weka kwanza sijui kila kitu, tuache nayo yote. Nitoe simu nimpigie. Natoa tu simu napiga okay. Nasikia baba ba, na mimi tayari kweli baba mwenyewe kwenye line ya lo nipo kwanza, na mimi tayari.
Aya bwana.
Utata mimi nakuwa nateseka, mzee wangu anateseka, lakini
Mwadira hawa. Hola.
Wananzengo wenzetu wanakufahamu na wao
Wewe.
Mtu maarufu wewe. Mtu maarufu. Sasa nilikuwa nimetulia tulia pale, kwa hiyo nikawa nimepata kawito sasa, na mimi ngoja nifike kwa yule mzee. Unajua yule mzee bana wago ananijenga muda mwingine ndio hivyo wengine wanasema nipotosha potosha, ila mimi najua wewe mzee ananijenga.
Kawaida ya maneno yao. Na hasa mnapoongea mambo ya Mungu hiyo wala usishangae.
Hivi baba, hivi hebu nisaidie.
Tuendelee.
Siku ile uliniacha kwenye utata na utata ulikuwa mkubwa mno, ila sema sisi ni watu wa kutokukubali haraka haraka, ni lazima turudi tena tuje tupate maadili. Ulisema kuna roho yenye herufi kubwa
Kubwa.
na yani zipo mbili. Kuna roho yenye herufi kubwa na roho yenye herufi ndogo.
Nikasema ile kubwa ndio uhai, ile ndogo ni yenye uhai. Na ile kubwa ndio iliyoumba hii ndogo.
Lakini nakumbuka siku tunazungumzia hayo yote yalikuwa ni juu ya huyu mama. Lakini vipi hivi, mbona bado tunaendelea tu kumkubali huyu mfalme Zumaridi? Ufiki mwisho ukasema bana, aisee, huyu yuko tofauti na wengine, na ukakubaliana na watu wengi ambao wanakataa. Unazidi kumkubali, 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 kumkubali. Wewe mzee, wewe mzee Mbwiga,
Sasa
shida nini? Mbona hebu niweke sawa bana leo. Hebu leo niondolee utata. Kwanza niambie hilo kubwa ikoje, pili niambie hilo ndogo ikoje, na tatu niambie kwa nini unamkubali sana huyu mama?
huyu mama hivi tangu tu subiri, tangu tumeachana nimekwambia kwamba bado namkubali.
Huyu Zumaridi amekuwa Zumaridi. Kichwani kwako ni Zumaridi tu.
Labda nimegeuka.
Labda leo.
Aha, sasa
Labda leo ugeuke. Labda leo ugeuke.
unajua tatizo lenu ni hilo, ni kurukia rukia tu.
Labda leo ugeuke.
Sio kwamba labda leo nigeuke, inawezekana nimegeuka hapo nyuma, lakini mimi nakwambia hivi, unaona hili la roho uhai, Mungu ni pendo, sio Mungu ana pendo.
Ndio.
Mungu ni pendo, Mungu ni uhai, Mungu ni rehema, Mungu ndio akili, sio kwamba Mungu ana akili. Yaani watu hapo hawaelewi elewi. Roho zetu ndio zenye akili, ndio zenye rehema, maana yote yatoka kwake. Unaona, hata pale Bwana Kristo aliposema kwamba msiite mtu yeyote baba duniani, alikuwa na maana hiyo. Maana baba aliye kamili baba ni Mungu. Huyu baba tunayemwita baba hapa duniani ana risi tu vile vya yule baba kamili. Yaani yeye ndio kila kitu. Sasa hayo tuyache kwanza, tutaendelea. Tukirudi kwamba wewe huyu Zumaridi bado unamkubali. Umekosea tu kule kulipuka. Ungeniuliza kwamba vipi bado? Mimi nakwambia yule, na ile siku nilikwambia yule mtu bwana.
Kwamba bado unamkubali.
Yule mtu bwana yule. Hivi wewe unafikiri kwa nini ni mkatai? Hayo hivi hayo anayoyafanya nani anaweza kafanya?
Sasa kweli matendo anayofanya yako nje na watu wengine, hamna mwingine ambaye anaweza akafanya. Sasa unakuweje wewe umkubali mtu ambaye yuko tofauti na watu wengine?
Subiri. Subiri basi, subiri basi. Hao watu wengine ni nani? Haya ni mambo yaliyo wale wenzetu wanaita metaphysics. Achana physics, kuna kitu kinaitwa metaphysics. Sasa physics yenyewe wengi huwa wanasema ni ngumu na wengi huwa inatupiga. Lakini je, metaphysics wanaisoma mapadri? Acha kabisa. Wanasoma na wengine wengine wanaoenda mpaka sijui ndio form 6 huko.
Form 6. Niligusagusa.
Uligusagusa.
Form 6.
Ehe. Ile ngumu. Ile ngumu. Mambo ya Mungu ni magumu. Metaphysics ndugu yangu iko juu. Sasa watu wanayachukulia kirahisi. Nani anayeweza kufanya kama huyu mama? Nani ambaye hana roho ndani yake? Nani? Halafu nimekuja kugundua kumbe sio yeye peke yake.
Wapo na wengine.
Aya, wapo na wengine, wapo na wengine. Ila sasa mimi nilipofika pale nikajiuliza, hivi wewe unaweza ukanisaidia? Na sidhani kama unaweza. Kwa nini sisi Tanzania? Ndio maana nikwambia hivi, wachungaji wamekosea mno. Kwa nini sisi Tanzania wachungaji wainuke juu? Kwa mfano, ukifika Kenya, alizuka Mungu mmoja alikuwa anaitwa Wanyonyi.
Wanyonyi.
Mpaka Mungu yule walimzika kificho. Wakenya waliendelea kumwabudu mpaka alipokufa wakamzika kificho ficho. Sasa kule kuna sheria kwamba unapoenda kuzikwa lazima uwe na cheti.
Cha kuzikiwa.
Lile litoa cheti cha kwenda kumzika ndio lililofumbua hii siri kwamba kumbe yule Mungu amekufa. Lakini ilikuwa salama, ilikuwa salama.
Mungu anakufa wakati anaishi, lakini Wanyonyi kule akadedi
Sasa yale majamaa yalipomzika kificho yalishaendeleza ibada mpaka leo kumwabudu Mungu Wanyonyi.
ya Wanyonyi huyo na alishakufa.
Zamani tu yakaficha ficha, lakini yule aliumbua. Tukiondoka kule tunakwenda Mungu nani huyu Kongo.
Kongo.
TBC, kuna yule mtangazaji wa TBC ile ya TV.
TV.
Nani huyu, jina limenitoka. Alienda kumuona yule jamaa anaitwa Mungu wa Hiseselwa.
Iseselwa
Yule jamaa aliingia mpaka mle kanisani, ni Mungu. Jamaa anasema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, mimi ndio Mungu Roho Mtakatifu.
pale
Waiselwa, linasema lile jamaa.
linamalizia lenyewe Mungu Baba, Mungu Mwana, ila alisema Mungu Roho Mtakatifu.
Na mimi ndio watatu. Linasema mimi ndio Mungu watatu.
Kwao na lenyewe liabudiwe.
Nafsi tatu. Anaabudiwa yule jamaa. Nadhani mpaka leo na hakuna mgogoro. Hivi sisi wa Tanzania vipi? Hakuna mgogoro. Alafu mimi nadhani ni Mwanza tu. Hata humu kuna kanisa moja nadhani hii ilishasajiliwa wakati linaanza. Hata anapobatizwa anajiita mimi labda limti ligumu limubanga. Na we mbanga na kubatiza kwa jina, hakuna majina ya Ulaya.
Na yenyewe ni dini tuko na umumu.
Umumu. Na yule jamaa alikuwa anajiita, na yeye alikuwa anamkataa Kristo Yesu, anasema Kristo a. Humu humu. Haya. Tunatoka Kongo, yule anajiita Mungu Waiselwa.
Waiselwa.
TBC ilitupa taarifa. Naipenda ile TBC inafukunyua mpaka mbali.
Ukweli na uhakika. Na ni ukweli na uhakika.
Tukitoka pale tunaenda Nigeria.
Na hiyo na mimi naijua.
Yuko Mungu mmoja anaitwa nani?
Makuta.
Lakini sijasikia eti serikali imepelekewa kesi. Yule majamaa yanajua kila mmoja wake. Yule Mungu anaabudiwa makuta. Nasikia kuna taarifa hata humu ameanza kufungua matawi.
Huyo Makuta.
Huyo makuta huyo. Sasa mimi ninawashangaa na Watanzania wanaitikia kweli, wanaenda kumwabudu Mungu makuta. Ukitaka wewe tafuta tu Overton Makuta.
Overton Makuta.
Overton Makuta. Mungu wa kutokea Nigeria.
Hapo tuafa.
Hatujafa. Haya mambo jamani ni ya tumesema ya nini? Ya metaphysics.
Meta. Hii ni metaphysics hii.
Wewe Waulizeni mapadri. Tatizo la hizi dini za wazungu, wamewasomesha sana mapadri, lakini wakawaficha. Wewe kumpata padri ni rahisi wewe. Wawe wanapata muda wanaenda wanasimama pale, tunawauliza kwamba nyie mliosoma sana hivi vipi?
Metaphysics.
Meta.
Sio maaskofu, ni serikali mzee.
Ehe. Hivi ulishawahi kuona serikali inaanzisha kesi mpaka iwe ya jinai? Sasa huyu mumama, hii kesi siyo ya jinai. Kuna watu yaelekea nyie hamuelewi, ni wachungaji wetu hawa hawa na maaskofu wetu.
Kwa wanataka kumaanisha serikali imepelekewa na watu fulani fulani.
Ehe. Na ndio maana tangu siku ile nilikwambia kwamba hawa maaskofu hawa wamekosea sana. Alafu mimi napenda niwaambie, umri huu tulionao tumeona mengi. Watakatifu, jihadharini na hawa watu. Nawaambia uaskofu sio huduma, haiko kabisa kwenye huduma. Sasa nyie mnaposikia uaskofu, askofu yeye kazi yake ni kutetea dini yake, lakini hawa wenye huduma zao wanatetea neno la Mungu. Iko tofauti kubwa kati ya neno la Mungu na madhehebu. Sasa hawa watu kumuona huyu mtu, mimi sielewi. Ninavyoelewa walikaa kikao, wakaenda serikalini. Kwanza sasa hivi nasikia yule mama yumo ndani,
Kweli na mimi nimeambiwa yumo ndani.
yumo ndani.
Japo ni maneno ya kuambiwa lakini nasikia hivyo hivyo.
Ehe. Lakini mimi nikwambie hivi, yule mama ni jaribu lake. Tunaweza hata maaskofu tukawalaumu, kumbe ni jaribu la yule mama. Mimi nasema hivi na hivi, hawezi kunisikia mle ndani. Yatakiwa kabisa ajue ni jaribu lake. Migogoro hii midogo midogo, wale watu wale, migogoro hii ni midogo midogo, wangeweza kumsaidia. Hebu sikiliza nikwambie, Tanzania kila watu wana majukwaa yao. Jeshini kule mambo ya kule wanayajua wao. Ukija wasanii, namshukuru Mungu na mimi ni miongoni mwa wanachama na wajua wana BASATA na mimi niko huko, alafu wanakosota na mimi waliniibia ibia wa Bongo nikaenda COSOTA.
Eh. Kwa wasanii hata Kwenye COSOTA huko.
Hayo hizo ni jukwaa za wasanii. Yako majukwaa ya wanasiasa, yako majukwaa ya serikali na tunayo majukwaa ya watumishi wa Mungu. Sasa mimi nashindwa kuelewa haya majukwaa, ukiyaruka ukavuka, lazima utaharibu kama hawa maaskofu walivyoharibu, maana wamerukia majukwaa ambayo si yao. Unaona, wameenda kuchochea. Kwani hawa wana uhaini upi? Wameenda kuchochea tu wenzetu nao wale wa serikali. Serikali yetu hii ni ya amani bwana. Wakiona tu vurugu sehemu fulani wanasema a a. Ehe, wanachotaka amani. Serikali haina Yesu. Yesu anaye, tunaye sisi huku, wao hawanaga. Kwa hiyo nyie mkienda na mavurugu yenu mnaweza mkawekwa wote ndani.
Haya naye.
Na serikali haina bwana. Unafikiri serikali nayo?
Serikali haina Yesu wakati kwenye hotuba za mama yetu Samia unasikia tu Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki serikali yetu.
Nenda huko. Nenda Uarabuni huko ndio utakuta wanalinda. Niliwasikia maaskofu wanasema tunalinda Injili. Injili hailindwi hivi. Nenda Uarabuni kuna majeshi yanaitwa Amson.
Amson.
Yanalinda yanalinda neno kwa bunduki.
Neno jipya hilo.
Sasa sio Tanzania.
Sasa huyo Yesu huyo Mungu aliyopo hapo analindwa hivyo, hatetemeki.
Na hawa kule ukikosea waende sasa huko huko.
Bunduki.
Ukikosea tu wanakushughulikia na bunduki, maana umeharibu neno. Sasa huyu mumama maaskofu walidai kwamba ameharibu nini? Neno.
Neno.
Majukwaa yetu yanasema hivi: moja, mtu mkimwona anaenda ovyo ovyo, amwendee, amuonye, akikataa achukue mwingine waende, akikataa waliambie kanisa, akikataa tu ahesabiwe kuwa mtu wa nini? Wa mataifa na mtoza ushuru. Pili, mitume walifanya hivyo. Walimkuta mmoja anahubiri hubiri, anahubiri vizuri, ana imani nzuri, wakasema Bwana unaona, wakamuita, njoo hapa tukunani, wakampa maelekezo, mambo yakaenda. Halafu tatu, jukwaa jingine la tatu ni lile linalosemaje? Kulikuwa na mwalimu mmoja mashuhuri sana Israeli, alikuwa anaitwa Gamalieli.
Walipowashughulikia mitume kwamba hawa wanahubiri vibaya, wanahubiri nyie na kina kanuni zetu nini na nini. Alipokuja yule mwalimu wa Israeli alikuwa anaitwa Gamalieli, akawaambiaje, nyinyi haya mambo ni ya Mungu. Ina maana tangu zamani mambo ya Mungu yamekuwa hayajulikani julikani. Haya mambo ni ya Mungu, hebu waacheni hawa. Kama ni ya Mungu hamutayaweza nyie. Unaona hiyo? Tatizo lako nawe huwa huelewi bwana. Kama ni ya binadamu yatakufa, tumeona wangapi? Ni Gamalieli. Haya ndiyo majukwaa yetu wana wa Mungu. Na baada ya hapo kuna jukwaa jingine la kuwaombea, na zaidi ya hapo tuna jukwaa humo humo makanisani, na bado hatukatazwi kumsema kwamba jamani, hivi na hivi na hivi na hivi ni mbaya. Sasa unapoenda serikalini unaenda kuonesha kwamba kuna ugomvi, wakati hakuna ugomvi wowote. Yule anahubiri na wewe unahubiri. Sasa ugomvi uko wapi?
Kwa unachomaanisha kwamba, ina maana unachomaanisha hapo ni kwamba mle mle makanisani wao kwa wao
Ehe,
kama ni kushitakiana washitakiane humo humo wamali.
kuna kushitakiana humo humo, kuna yani tuna huwa nawashangaa hata Waislamu wanadai eti mahakama ya kwao ipande mpaka kwa serikali. Humo humo hata sisi tunatengana humo humo, tunafukuzana humo humo, ndoa zikiharibika tunarekebisha humo humo, kwani mpaka serikali ijue?
Lakini ukumbuke aliyeharibu sasa au ambaye wanamkataa yuko nje yao kidogo.
Unaona hiyo? Ehe. Ehe. Sawa, wewe semea humo kanisani
Hawa ni wale, hawa ni wa EAGT wa Pentecoste. Yule naye sasa amekuja na dini yake ile.
vitu vya ajabu ajabu.
Sasa watamzungumziaje sasa pale wasipotafuta ufumbuzi?
Ehe. Mitume walikuwa na dini gani? Hebu achaneni na haya mambo ya dini. Haya mambo ya dini ya serikali. Hizi dini zote ni za serikali. Hata leo madini yenu serikali ikiamua kuyafukuza yote yarudi kwao Ulaya wanayaondoa yote.
Wanayaondoa.
Haya mambo ya dini waachieni hao hao maaskofu, lakini sisi tuangalie ukweli wa neno la nani? La Mungu. Alafu mimi nashangaa hawa hawa wanaoinuka hawa, yaani tangu mwanzo wa ulokole Tanzania ni serikali ya kulikuwa hakuna anayepeleka kesi serikalini. Tena kama hawa wengine juzi juzi tu tumemaliza kesi za kuwatetea kwa makanisa, kwa wapagani juu ya mafuta ya upako, sijui maji ya nini, sijui mikeki ya upako, tumewatetea mno. Sasa nashangaa hao hao tena wanamuona mwenzao hapa anayoyafanya bado hawaangalii kwa undani na kwenda katika majukwaa yetu. Hao wameshakimbia, wao wameshasahau. Hivi haya mambo vipi? Watakatifu wawaangalie sana maskofu, sio kila lenyewe. Tumeshaona hata kule Ulaya mpaka vilizuka vita vilikuwa vinaitwa vita vya msalaba. Maaskofu hao wanatanguliza watu vita vya jihadi. Wawaangalie sana meta mapadri watufundishe, sio kuwa wanatuongoza tu kuabudu, wao wanatufundisha.
Metaphysics. Hiyo metaphysics hiyo maneno yote metaphysics.
Wale wamesoma wale, acha
Yaani maneno yote tuliongea leo. Yaani ninachokumbuka metaphysics. Bwana
Lakini wewe utakuwa kama lile jamaa walipo pale senta, wanasikia unalitaga linani,
na boya wangu. Kweli. Yaani umezungumzia huyo jamaa.
yani wewe na wewe sasa boya, tunaongea yote haya.
Boya. Sasa mimi kidogo hizi form 4 nne nilizosoma soma form 4 ya Msonga ya kwanza, nikasoma form 4 nyingine ya Ikuzi, nikasoma form 4 nyingine sekondari Ushirombo, Kahama, metaphysics.
Wala Ushirombo hichi kichwa hichi wela nasikia mpaka da.
Ila ukizungumzia metaphysics naielewa. Sasa mzee wangu, nisiwe na maneno mengi bana.
Haya bwana
Kidogo
Aise, nashukuru. Yaani huwa unanichangamsha.
kidogo naelewa elewa, lakini sasa leo maneno yote metaphysics.
Aise, asante. Alafu
Baba, lakini usisahau sasa.
Haya, nenda bwana. Alafu ile salamu yetu basi leo basi, au mbona fupi
Hamna hiyo salamu yako hiyo. Sasa mimi nifanye tu. Siku ya ilikuwa ulikuwa na Costo.
Yanga ya mwaka jana, Yanga ya mwaka jana.
Ulikuwa na Costo Morrison dakika ya 3 sekunde ya 4. Na saluti. Na saluti. Na saluti, lakini naomba nirudishie. Naomba nirudishie kwa Mkapa.
Kwa usajili huu. Haya bwana, haya.
Nikamaliza na kule. Nilikuwa Sudani juzi jana, Sudani. Sudani. Nikamwekea mzungu kidogo tena walete wazungu. Bana mzee wangu. Mzee.
Bwana we.
Bana
Ase unaniongezea siku, asante. Ni wachache tunaoongea mambo haya.
Zamani nilikuwa nikisikia yule mzee kaja yuko kwa Samueli kule. Nilikuwa nateseka na kuja kwa mguu na kimbia kimbia.
Zamu hii unako.
Mungu kanisaidia.
Haya bwana.
Huyo Mungu
wa mbingu na nchi abarikiwe, abarikiwe.
Huyo Mungu unayemsema sawa huyo. Unayemsema sawa. Sasa huyu Mungu wangu huyu sio huyo wa makuta huyu.
Sio makuta, sio Mungu wake, yeye ndiye Mungu.
Sasa mimi sasa kwa mimi ni Mungu au ni Mungu wa hao? Haya bwana mzee wangu.
Haya.
Wasalimia hapo huko ndani, sikufanikisha kuingia.